The page of history. Hii leo tutaelezea juu ya makubwa ambayo yalikuwemo ndani ya mfumo wa ndani ya bahari. Bahari imebeba vitu vingi ambavyo mwanadamu hajawahi kuvisikia wala vingine kuviona. Hapa kuna pepo za bahari ambazo zenye kuvuma na mawimbi ambayo yenye kuburudisha kwa yule mtu asikilizaye. Bahari imebeba vitu vingi ambavyo vipo vinatembea ndani ya bahari. Science inaelezea katika mfumo ambao uliokuwa mkubwa zaidi na mpana na hata kupata majibu yaliyo sahihi kabisa. Bahari ina uwanja mrefu na ulio mkubwa zaidi ambao science umeshindwa kuhesabu. Kama tunavyoona mazingira ya bahari ambayo yaliyotanda kwa mtu ambaye atizamaye humburudisha kabisa. Hapa ni katika sehemu ambazo zilizokuwa zina historia kubwa. Hili ni katika eneo lililofahamika kwa jina Kizingo. Jina hilo sidhani kwa watoto wa miaka 2000 au waliozaliwa mwaka 2008, 2009 na hata waliozaliwa mwaka 98. Baadhi yao ukiwaambia neno Kizingo watakushangaa tu na kukueleza ili upate kuwapa instruction ya neno Kizingo, au baada ya Kizingo utapopandisha kwa juu tu utakuta kuna sehemu inaitwa Kiungani. Je, ukiuliza ni nini maana yake Kiungani? Hilo ni fumbo kwa watoto ambao waliozaliwa kwa chini ya miaka wa 2000 au juu ya miaka 2000. Sidhani kama watakuwa wanatambua maana rasmi ya Kizingo au maana rasmi ya Kiungani. Haswa ukiwaeleza watakufafanulia tu ni Kilimani, watakueleza au Maisara, ni katika eneo ambalo maarufu kabisa, lakini neno mahususi ni Kizingo au Kiungani. Ni undani ambao uliokuwa umejificha na fumbo ambalo liliokuwa la deeply kabisa. Huko Kizingo au Kiungani inapatikana bahari ambayo yenye uwanja mrefu na mpana kabisa. Katika history inatajwa kwamba hii ndio njia kuu ambayo ilikuwa zikipita boti ambazo zilikuwa zinabeba slavery ambao walikuwa wakisambazwa Zanzibar. Transit in America or transit in European. Hapa ni katika bahari ambayo ilikuwa na fukwe nzuri yenye kupendeza kabisa. History inaeleza ya kwamba kati ya miaka 1822 mpaka mwaka 1845 Zanzibar ilikuwa ni katika nchi yenye kupendeza na mazingira yaliyo mazuri kabisa. Wenyewe walikuwa wakiishi raha mustarehe na kusikiliza sauti za videge vinavyoruka na kuranda na kuenjoy kwenye maisha. Hapo ilikuwa mnamo mwaka 1829 mpaka mwaka 1852. Hapo ilikuwa Zanzibar iko chini ya mkoloni ambaye aliyetawala. Zanzibar ilikuwa katika masuala mazima ambayo ya mfumo wa kibiashara iliyo kubwa kabisa duniani, ambayo inasemekana ya kwamba history inazungumza ni hivi. Profesa Muhammad Shamte ambaye jina lake lililofahamika kwa lote ni Profesa Muhammad Shamte Alawi, ambaye aliyotoka kwenye kabila la Kabus huko ambako kunakotambulikana kwa jina ni Oman. Huyo aliandika kitabu kinachosema The Through of Zanzibar Empire in the Perfect of in the People Society of Zanzibar. Huyo Alizungumzia kwa kina na kidipli kabisa kwenye kitabu hicho ambacho kilichouzwa nakala nyingi katika masuala mazima ya kidunia. Profesa Mohamed ambaye alizungumza kuhusu masuala mazima ya kihistoria ambayo imebeba mfumo mzima wa historia ya Zanzibar pamoja na Tanganyika yake. Hiyo ilikuwa ni katika miaka ya 1811. Profesa Mohamed ambaye ilikuwa ni mkaazi wa huku ambako kunapofahamika kwa jina ni Kiungani, yeye alikuwa ni katika wafanya theology ya Zanzibar ambaye alioajiriwa na serikali kuu ya Kiingereza kwa kipindi hicho. Bahari ni sehemu yenye kupendeza kabisa. History ya Zanzibar imebeba mfumo mzima wa bahari na masuala mazima ya uvuvi. Zanzibar, uvuvi umetawala kabisa na masuala mazima ambayo yaliyokuwa yanapendeza kwa wanadamu. Wanasema karibuni Zanzibar, hakuna matata. Hiyo ni kauli mbiu ambayo inayosemekana kwa hivi sasa. Wanasema ya kwamba Zanzibar ni sehemu yenye amani kubwa na ni sehemu ambayo yenye kujitosheleza kwa masuala mazima ya utalii na mfumo ambao ulioandaliwa na serikali kuu ya mapinduzi ya Zanzibar. Hapo utapata mashiko zaidi katika masuala mazima ya uchumi kukua katika inspection ambazo zilofanywa na watu ambao waliokuwa wamebobea zaidi katika masuala ya kiuchumi. Hiyo ilikuwa ni katika masuala mazima ambayo ya kihistory kabisa. Bahari inapendeza. Hakika mwanadamu hajui ni nini ambacho vingi ambavyo viliotawala katika mifumo mizima ambayo ya kibahari kabisa. Lakini bahari, hata mimi ningependelea siku moja kwenda kuranda katika fukwe za bahari zilizo kubwa duniani na vile vile kwenda kufanya deeply snop kwenye masuala mazima ya kuzamia na kujua kitu gani ambacho kimo ndani ya bahari. Bahari, sayansi inazungumzia ya kwamba kilichobebwa na ardhi ni kidogo zaidi kulicho kilichomezwa ndani ya bahari. Na wanasayansi wengi ambao wa kibahari na wanasayansi ambao wa anga, basi wanasayansi mashujaa zaidi ni wale ambao wa bahari zaidi, ambao wanafanya inspection katika masuala mazima ya bahari. Wanasayansi wengi hukimbilia kwenda kupaa angani tu kuliko kufanya deeply na kufanya utafiti katika masuala ya bahari. Hiyo inaonyesha ni ujasiri ulio mkubwa zaidi kwa wanasayansi ambao waliokuwa wanafuatilia masuala mazima ya deep snop of the tour guide in Zanzibar au around the world. Tunaweza tukazungumzia hivyo sehemu zote zenye fukwe ambazo zenye kupendeza. Hiyo ni katika makala ambayo ulioandaliwa na In the Page of History. Ni mimi Professor Murtala Kimara, Professor Assistant of History wa In the Page of History. Asanteni.